Wananchi wanaweza akafika kwenye kituo fulani cha afya akarudishwa kwamba kuna ngazi fulani hajapita, labda kwenye zahanati na maeneo mengine. Hebu tusaidie.
Huduma ya ICHF ni huduma ambayo kwa kweli tunaitoa katika halmashauri yetu. Changamoto kubwa tunaokumbana nayo ni kwamba watu wengi hawataki kujiunga na NHIF na nani ICHF. Sawa. Na utaratibu wake uko rahisi tu, shilingi 30,000 kwa mwaka kwa kaya ya watu 6. Sawa. Ukishapata ile kadi yako, maana yake utapata huduma katika vituo vyetu vyote vilivyopo katika nini halmashauri yetu, iwe hospitali ya mji wa Makambako, iwe kituo cha afya Makambako, iwe kituo cha afya Liamkena, iwe na zahanati zote zilizopo, utapata nini huduma. Na tuna encourage sana wananchi wajiunge kwa sababu moja, kwamba si wakati wote utakuwa una fedha, si wakati wote utakuwa na nini, una fedha.
Na fedha.
Lakini wewe ukishakuwa na kadi yako na ile kadi ikawa ni tunasemaje, inatumika haijaisha muda wake, huwezi kupata hizo changamoto. Sasa shida unakuta mtu mwenye ile kadi ana muda mrefu, mwaka umeisha, yeye anayo, hajui kwamba huu mwaka umeisha. Anafika katika kituo cha kutoa huduma, anaambiwa hii kadi imefanyaje, imeisha muda wake, na yeye hajabeba hela mfukoni.
Imeisha.
Unaona, pale pale unakuta kwamba hali yake inabadilika. Kwa hiyo hata maongezi yanabadilika, na badala yake anahisi kwamba anaonewa au anafanya nini. Umeona, ni kitu ambacho hata wewe ukiwa unaendesha gari, una driving license, imefika muda wake, ime expire, hujui, traffic anakuambia kwamba hii, ndo unashangaa pale. Kwa hiyo kidogo inaleta sintofahamu, inaweza ikawepo, lakini kama ukiwa unaeleweshwa na ukaelewa, basi mnakubaliana tu vizuri, tunaendelea tu. Kwa hiyo ukitoa tena shilingi 30,000, kadi yako inauishwa, unaendelea kupata huduma. Lakini hilo atalizungumzia vizuri sana mratibu wa hizo huduma za bima katika halmashauri yetu ya mji wa Makambako.